Mimi nafikiri naenda nyumbani pale, kuna OCS anakuja anasema anataka kufanya kitu inaitwa caution and charge. Nataka kuambia kwamba unapelekwa mahakamani kesho. Sijawahi kuhojiwa siku nyingine, hiyo ndio mara ya kwanza. Sasa bwana, wakaniambia mimi sitatoka hapo, wakasema tupatie cash bail, wakakataa. Hata mimi nikaona hapo imeandikwa female cell, ingine imeandikwa male cell. Nikajua leo nitalala hapo. Na haki ya Mungu hapo ndio nililala. Hapo ndio nililala. Hapo ndio nililala. Mimi nililala kwa cell. Sasa kufika asubuhi, lakini askari by the way pingu. Hata nilikuwa pale kwa police station ya EACC, hakuna askari aliharass mimi. Lakini hawa jamaa wa EACC wanakaanga kama Mungu, yaani they are very proud. Wanakuona hivi hata kabla hujachajiwa wanasema wewe ni mtu guilty, si ndio? Ndio, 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 ndio. Ikafika asubuhi, kila askari alikuwa mzuri, akanipatia maji nikaoga. Na uzuri wa mahakama ni kwamba mahakama ni mahali ambapo kila mtu anaenda kutafuta haki, si ndio? Hakuna harassment kwa mahakama. Kila mtu anaongea yake, mwingine anaongea yake, ndio? Ujanja ya wale wakora wewe na kuishia kwa mlango ya mahakama, si ndio? Sasa maneno yuko kwa mahakama, tunapambana huko. Mimi nimefanya kazi na Waislamu, nilikuwa DC kule Kamukunji. Mimi nimefanya kazi na Waislamu, nilikuwa county commissioner kule Isiolo. Kama kuna watu ambao hawapendi kufanya haramu na kutenda haki ni Waislamu. Mimi naambia ndugu yangu yule anasimamia hii maneno, wewe ukiona kwamba hujanifanyia hujuma, endelea vile unafanya, lakini ukienda msikitini, uliza nafsi yako ione kwamba unahukumu mtu ambaye ako na haki ama hana haki.